Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Samia ni mwenyekiti na Mwinyi makamu wake. Alama za Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo. Alama za Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo. Ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi.
Amefanya mengi, amefanya. Zanzibari wote.
Biashara. Tumejitahidi kujenga masoko makubwa na madogo. Tumejenga masoko makubwa kama la Mwanakwerekwe, la Jumbi, la Chuini. Tunaendelea karibu Mombasa tutafungua soko jingine. Na nishakwenda Kibanda Maita, nishawaambia mchoro na fedha zipo. Baada ya kumaliza tu uchaguzi tutaanza Kibanda Maita. Lakini hayo ni makubwa, yapo na madogo katika halmashauri zetu. Lengo letu ni kufanya mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri. Wako wazungumzaji leo hapa walosema tatizo lao ni maeneo ya kufanya biashara. Tunatambua kwamba bado kuna uhaba wa maeneo ya kufanya biashara, na hiyo ndio kazi ya awamu inayokuja sasa. Tutahakikisha tunatengeneza maeneo mengi zaidi ili kila mmoja wetu apate maeneo ya kufanya biashara yake vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Tumeamua mamlaka ya Mji Mkongwe kwa mfano, wamesema watakuwa wanatoa eneo lile la pale Forodhani katika siku maalumu kwa mwezi ili wajasiriamali wafanye shughuli zao. Lakini hivyo hivyo kwa maeneo ya Darajani na kwa maeneo mengine ambao wamepanga masuala ya Sunday market kama ilivyosemwa hapa. Mimi ninachoweza kukuhakikishieni ni kwamba tutajipanga vizuri zaidi. Ndugu zangu, uko mradi mmoja unaitwa Big Z. Mradi ule unatakiwa hii barabara hii ya kutoka hapa roundabout ya Kariakoo mpaka kwenye mataa ya Kiswandui pale, hii barabara yote iwe maduka matupu kulia na kushoto. Tutajipanga vizuri, tutatengeneza maeneo mazuri ili wajasiriamali mpate maeneo ya kutosha ya kufanya biashara zenu. Lakini wakati huo huo tusiweke tu mradi biashara popote, hapana. Mimi mmoja katika watu ambao siafiki biashara kufanyika popote. Lazima kuwe kuna utaratibu, lazima kuwe kuna maeneo rasmi, lazima kuwe kuna maeneo yamepangwa, lazima hata vile vibanda vya kufanyia biashara vitengenezwe kisasa ili nao mji upendeze. Hilo ni moja kati ya dhamira zangu. Tukirudi madarakani, tutahakikisha tunakujengeni mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara zenu. Sasa naomba kura niliyesimama mbele yenu, Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Namwombea kura mgombea wa CCM wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Walionitangulia wamesema ni mwanamke jasiri, mwanamke anayechapa kazi, ameleta maendeleo mengi. Tuna kila sababu kama Wazanzibari kumchagua 100 kwa 100. Ndugu zangu, napenda niwaombee kura wagombea wa ubunge na uwakilishi na udiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Naona wapo hapa, basi tufanye kazi ya kuwapa kura. Mimi ninahitaji wawakilishi wengi wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kutengeneza serikali madhubuti ya kufanya shughuli ambazo tumeziahidi. Na Mama Samia anahitaji wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tusije tukakosea.
Wizara ya Elimu kwa miaka yote ambayo umeingia, lakini umeongeza na bajeti ya mikopo ya elimu ya juu, lakini kubwa zaidi umeongeza mikopo hata diploma sasa wanaweza kulipiwa. Kubwa zaidi, upanuzi wa chuo chetu cha SUZA umefikia hatua kubwa, ukiruhusu pamoja na skuli zote ulizojenga,
Wengine ambao hawapo hapa wako tayari kwa ajili ya kufanyia kazi ya kutafutia kura katika siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.